Yawezekana mambo yakawa ndivyo sivyo kwa msanii wa Bongo Flava Hip Hop, hapa namzungumzia Nay wa Mitego, ambapo kwamba pale kwenye record label yake ya Free Nation alikuwa na msanii wake anajulikana kama B Gway. Ni msanii huyo B Gway ambaye ametoka Free Nation ya Nay wa Mitego, sasa hivi yupo katika record label ya Mr. T Touch Producer na studio yake inajulikana kama Touches Sound.
Yo, katika hali ya kawaida hapa niliposimama nao washikaji, akitokea Baba Yaga mtu wa kwanza kumchapa ngumi najua nitakuwa ni mimi, kwa sababu watu wanaogopa kwamba huyu jamaa anachapa ngumi. Nitakuwa ni mimi kwa sababu nimesimama katikati ya washikaji ambao yeye kashawahi fanya nao kazi sana, lakini kwa sasa maisha mengine yanaendelea. Mwanzo ulikuwa unapiga kazi au ulikuwa ni msanii wa Nay. Right now haupo tena mikononi kwa Nay, si ndio?
Yes.
Kwa sasa upo mikononi kwa nani?
Sasa hivi niko chini ya Isba Entertainment ambao ni uongozi mpya ambao ulikopo pale pale Free Nation, ulikopo unaundwa na watu almost kama 8 hivi. Kwa wote baada ya mambo kwenda ndivyo sivyo, tukaondoka. Kwa hiyo tukaamua kwamba tujifunze kutokana na makosa. Kwa nini kama sisi tuna nguvu, tunasapotiwa, tuna watu wana vipaji, kwa nini sasa tupoteze huu muda? Kwa hiyo tukaamua tuunde chemistry ya pamoja, tukaunda kampuni, tukaandaa mambo ya audio pamoja na video, ndio mpaka sasa hivi tumefikia hapa. Kipindi kile kuna mambo mengi, kuna mambo mengi sana. Sema nilikuwa tu sitaki kuongea vitu vingi kutokana na ilikuwa sio muda wake. Na sisi tulikuwa tumechukua muda mrefu kuto release track kutokana tulikuwa tutaki tumzungumzie yeye. Kwa sababu ni mtu ambaye hata ukimzungumzia hamna advantage, hamna faida yoyote utakayoipata, ni zaidi tu kwamba labda unaweza ukamfaidisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukaona kwa nini sasa tutoe. Kama mimi nilikuwa msanii ambaye napenda kiki, basi kipindi kile kile ambacho nimeondoka, kwa sababu kutoka mwezi wa kwanza, toka Januari mpaka leo hii, basi toka kipindi kile kile nikaanza kutafuta kiki na mimi nikajifanya hivi na hivi, lakini nilinyamaza kimya, sikuposti chochote, sikuzungumza chochote mpaka leo siku ya tarehe 23 Mei na release wimbo wangu. Kwanza kabisa sababu kubwa ni ilikuwa ni mtu ambaye alinipeleka pale, ambaye Isiaka, yeye ndo Ismail Entertainment, yeye ndo owner. Yeye ndo alinipeleka pale kwamba mdogo wangu nataka ufike sehemu unayohitaji mimi. Umeona? Kwa hiyo yeye baada ya kunipeleka pale, yeye amezinguana na mwana kwa sababu yeye alikuwa na play part kubwa sana. Vitu vyote ulikuwa unavyoviona, ndio maana kuna story, ile sio story, ile ni kweli. Vitu sisi tumeondoka na vitu vyetu pale.
Ngoja, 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 ngoja. Yaani unataka kusema?
Kuna vitu ambavyo vilikuwepo tumeondoka navyo. Yaani kama
Tulicho ngoja kwanza. Baba Yaga alikuwa anatuambia kwamba hivi vile vitu hawajaondoka navyo, ulitujaza. Sawa, eh?
ya vitu tumeondoka navyo tukaamua tutengeneze na sisi kampuni yetu. Kutokana na sehemu tukopo hamna faida zaidi ya hasara, yani kila siku hasara, chuki, kununiana. Unajua watu wa kiume kuishi sehemu moja afu mnapita sehemu mnasalimiana, mnakunjana sura, inakuwa sasa inakuwa wanaume gani?
Inakuwa sio yani.
Wapo kuna wasichana huo sio wanaume.
Okay.
Tukaona basi kwa nini sasa tuendelee kuteseka? Hatuongeleshani. Kwenye show ambayo ilifanyika jina langu halitajwi hata kwenye listi, mpaka watu ambao niko nao, kwa sababu nimekuja na timu kubwa na timu yangu wote unaoona wote ni watu ambao Touch yeye Touch yeye timu ya Touch ni my producer, yani official.
Yeah. Hivi hadi Mr. T pia. Touch ni team pia.
Kuna tracks zangu nyingi. Sawa, naweza nikarelease track nyingine, lakini T Touch yeye ni lazima nimsikilizishe ngoma, lazima asikilize, lazima jaji, na akisema bwana niletee project niijaze mimi, kama ulivyosikia sound yangu niliyoachia leo. Hii ni sound, namshukuru Mwenyezi Mungu imebarikiwa, ina baraka tosha. Umeona kwa T tuko naye, yeye ana mengi ambayo yeye anashauri kwenye kampuni kama kampuni ya vitu kama hivyo.
T, ngoja, umeshiriki kwa namna gani kumuondoa huyu jamaa mikononi mwa Nay?
Unajua watu kitu ambacho hawakitambui.
Yeah.
B Gway mimi ni mshikaji wangu.
Okay.
Before hajakuwa kwa Nay, before hajakuwa kwa nani. Na plan zetu za kufanya kazi zilikuwa ziko pale pale kwa sababu before nishafanya naye kazi kabla hata hajaenda kwa Nay. Umenielewa? Kwa hiyo anapoamua kufanya kazi na mimi muda wowote, kwa sababu sina ukorofi naye, sina jambo lolote baya ambalo tumefanyiana na nini, lazima kazi ifanye nini? Ifanyike. Kwa hiyo aliponicheki nahitaji tufanye kazi, tukafanya.
Sio kwamba Nay alihusika hapo katikati, kwamba sasa nafanya na wewe kwa sababu mimi na Nay we are not okay.
Yaani hiyo lazima watu wataijaji hivyo kwa sababu hatuko okay na Nay. Lakini B Gway ni mtu ambaye najuana naye kabla hajajuana na Nay. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nimefanya kazi hii sio kwa sababu ya kumkomoa. Yaani sisi tumefanya kazi yetu Kama teamwork tunavyotakiwa kufanya kazi. Hatujafanya kazi kwa sababu eti kuna Nay, no.
Kuna Nay katikati ama kuna mizinguano
Kwa sababu huyu ni mtu ambaye tumeplan kufanya hivi vitu muda mrefu.
Movement zangu zipo sasa hivi na nilipotoka huku ni pazuri zaidi bro. Kuna matunda. Wewe kama unavyoona B Gway leo sasa hivi uko unafikiri nini tena?
kidogo, hata tuna shine. Hii mikato haikuwepo mwanzo hii.
Huwezi kuikuta mwanzo sasa.
Kwa sasa hizi tuna mikato mingine, ndio nguvu ya management mpya.
Yaani kuna mingi wanahitaji B Gway afike kwa sababu B Gway kuna mengi yameongelewa, B Gway hatafika, B Gway muziki wake na umimi.
Ngoja kwanza, ngoja. Hayo ni maneno ya Nay
Na watu wanamrekodi. Voice zipo.
kwamba bila yeye B Gway hakuna.
Hawezi kufika, ana hapa. Sasa bro, nikwambie kitu. Si wote ni wadogo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Nikupe mfano mmoja hapa. Chukua ndege, panda juu. Ukiwa chini uoneshe jengo la Clouds. Alafu ukiwa juu uambiwe bwana nionyeshe ile jengo liko wapi. Uko juu kabisa kule.
Hautaona.
Huwezi kuliona. Ndio Mwenyezi Mungu sisi anavyotuona. Sisi ni wadogo sana. Riski ya mtu ipo kwa mtu, msaidie mtu akushukuru upate kitu. Lakini sio kumsimanga, kumsema, kwa sababu mimi hapa leo hii ningekuwa nimetumia hela yoyote kwake au nilikuwa nimetumia hata 2000 yake, mimi sikutumia hata 2000 yake. Hata 2000 yake nimetumia.
Sasa alikuwa anakumanage nini mwanangu?
Ndio maana nakwambia huyo Isiaka Isba ndio alikuwa kila kitu.
Kwa jamaa alikuwa anatoka tu mbele alafu kumbe kuna mwana mwingine.
Hakuna hata tukienda mtandao wote tu print miamala ambao kanifanyia mimi, hamna muamala ambao hata muamala mmoja hata cash, hela cash hamna.
Mwanangu T, umesikia malalamiko ya mshikaji juu ya Nay. Neno moja kwa Nay.
Sasa mi nishamshauri sana.
Ngoja sasa ndo leo umesikia kupitia Clouds E na Clouds TV.
Mimi sina haja ya kumshauri kwa sababu hata upokea ushauri wangu.
Ati kweli? Sasa si mwanae umeshapiga naye michongo?
Siwezi kumshauri, eh?
Si ushapiga naye sana kazi?
Alikuwa mwanangu, sio mwanangu. Alikuwa mwanangu, sio mwanangu.